CCM, CCM, CCM.
10 ya vyoo, 4 ya wavulana, 4 ya wasichana, na yasijengwe upande mmoja. Yaani wavulana akijengwa upande huu, wasichana wajengwe upande huu, ya walimu yawe upande mwingine. Lakini kuwe kuna maabara angalau moja. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana, wakati mnaendelea mwe mnajua kwamba hivyo vitu ni lazima. Sio mmejenga vyumba viwili mwanze kuomba usajili, hakuna usajili wa Asante.
Waheshimiwa, naomba niwakaribishe kwenye kata ya Usenye, na hapa tupo kwenye eneo ambalo tunatarajia kujenga au kuanza ujenzi wa shule ya sekondari ya kata. Wananchi wamehamasishwa na wanaendelea kuchangia kwa hatua ambayo wamefanikiwa kufikia mpaka sasa. Wamefanikiwa kufyatua matofali yapatayo 4,000 na kidogo hivi. Na kwa sababu tuna kamati hapa, kwanza tunaye mtendaji wa kata, lakini pia tuna kamati ya ujenzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mtendaji wa kata, naye ataitambulisha kamati na kukaribisha kama ni katibu wa kamati ili aweze kutuelezea nini ambacho wamepanga na nini ambacho kinaendelea kwa sasa, alafu tutaendelea. Karibuni.
Kwa kweli kazi inaendelea vizuri na kitu tumesimamia. Tayari tofali zimeshaenea hizo 4833 na watu wanazidi kuchanga mchango. Kwa hiyo tunaomba tuungwe mkono na serikali kuu. Asante.
Asante, mimi nimeshajitambulisha, ndio katibu wa kamati ya ujenzi shule ya sekondari Usenye. Tulikuwa tumeandaa taarifa hii hapa. Ni kwa ujenzi wa shule ya sekondari Usenye kwa kamati ya mipango na fedha wilaya ya Kaliua leo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2021 kata ya Usenye. Utangulizi. Mpango wa kuanza ujenzi wa shule ya sekondari Usenye ulianza mnamo mwaka 2019 kupitia vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, yani ODC. Ujenzi huu wa sekondari ya Usenye unashirikisha vijiji vyote vinne vilivyopo kata ya Usenye. Vijiji hivyo ni pamoja na kijiji cha Miti Mitano, Maboha, Malanga na Shera. Fedha zilizochangwa hadi sasa. Hadi kufikia leo tarehe 18 mwezi wa kwanza, jumla ya fedha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 13,260,000 zimekusanywa na kuweka kwenye akaunti ya kamati ya ujenzi shule. Maendeleo ya ujenzi. Hadi kufikia sasa tuna tofali 4833 ambazo zimeshakwisha fyatuliwa. Ila hapa mkurugenzi alishauri tuendelee na kazi ya kufyatua tofali, lakini kamati ilikaa na kukubaliana kwamba angalau tukifikia tofali 10,000 tumshawishi mkurugenzi tuanze ujenzi wa vyumba vya madarasa. Aidha, shughuli za ufyatuaji tofali zimesimama kwa sasa kutokana na changamoto zinazosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Mfano, usafirishaji wa saruji hadi kutoka Usinge hadi Usenye ni changamoto. Pia maeneo mengi ya kuchimba mchanga kwa sasa yamejaa maji. Aidha, kuna changamoto nyingine, wajumbe wa kamati ya ujenzi wanakosa posho kwa ajili ya usimamizi wa kazi zinazoendelea hapa. Hitimisho. Kupitia barua hii, kupitia kamati hii ya mipango na fedha, tunaomba halmashauri iweze kuunga mkono shughuli hizi za wananchi wa kata ya Usenye juu ya ujenzi wa shule ya sekondari Usenye. Ninaomba kuwasilisha. Asante.
Mheshimiwa Lilian Emmanuel Seleli ndiye diwani viti maalum tarafa ya Mwongozo na kaa Ichemba. Jamani, karibuni Ichemba.
Usenye oye! Naitwa Tamari Damson Kavinza, mimi ni mheshimiwa diwani viti maalum tarafa ya Kashishi na kaa Sasu. Karibuni sana Sasu.
Usenye oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Anastasia Danford Bebete, ndiye diwani wa kata ya Ushokola, ndiye mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Mimi nawapongeza sana sana wana Usenye kwa hatua hii ambayo umefikia. Niwaombe tu mshikamano mlioanza nao, kama alivyosema kiongozi hapa, bado safari ni ndefu sana. Kwa hiyo niwaombe mshikamano huu uendelee moja kwa moja, lakini msifanye vitu mpaka mwe mnapata ushauri kutoka kwa wataalamu. Itasaidia sana kupunguza gharama na hasara ambazo zinakuwa sio za lazima. Mimi nawapongeza sana.
Usenye oye! Mimi naitwa William Magembe, diwani wa kata ya Kashishi, pia ni mjumbe wa kamati fedha mipango. Mimi niwapongeze ndugu zangu watu wa Usenye kwa hatua mliofikia. Kwa kweli ni hatua inayoridhisha.
Lakini niombe ushirikiano mlioanza nao msianze kuharibu hapa katikati kwa ajili ya kuanza fulani fulani. Hebu ongezeni asilimia nyingi za ushirikiano mlioanza nao ili mfikie malengo mlionayo. Na ndio maana mnaona timu sasa tumekuja kwa ajili ya kuja kuona kazi mnayoifanya. Mimi niombe baada ya kuwa tumetoka hatua zinazoendelea, endeleeni kwa kushirikiana na wataalamu. Asanteni sana.
Usenye oye!
Oye.
Naitwa Zainabu Salum, diwani viti maalum tarafa ya Kaliua. Niseme niwapongeze sana wana Usenye. Kwanza mmezingatia jinsia, naona wajumbe wa jinsia ya kike ni wengi. Asanteni kwa hilo.
Asante.
Safi.
Safi.
Usenye safi.
Safi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Elias Rugaila mwana wa Ntemi. Karibuni Igwisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tu niulize kwamba eneo hili la sekondari lina ukubwa wa eka ngapi?
Ina ekari 12 kuanzia eka 12.
Mimi nijaribu kuuliza labda sababu tumefika hapa, mimi nilikuwa wa kwanza kutesti tofali pale, kujua ratio wanachukua mfuko mmoja kwa kupata tofali ngapi. Unaweza ukawahi kumaliza kwamba tuwahi tupate tofali nyingi, wakati huo zinakuwa sio imara.
12.
Nipate tu majibu, mfuko mmoja unatoa tofali ngapi?
Mwanzoni tulikuwa tunafanya mfuko mmoja tofali 25. Mhandisi akaja akakagua akatuambia tupunguze, tutoe mfuko mmoja mfuko mmoja tofali 22.
Nzuri. Lakini nilichokuwa nataka kushauri mimi kitu kimoja. Mchanga huu wa kuchimba wakati mwingine huwa ni mzuri kwenye plasta, ila kwenye tofali huwa una asili ya udongo ndani yake. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba ratio ikawa ni nzuri, lakini baadaye ukibonyeza hivi tofali unakuta wakati mwingine linapukutika. Tumejaribu kufanya hata majaribisho, baadhi ya tofali zinakuwa hivyo, lakini inawezekana mchimbaji kuna sehemu alichota udongo mwingi akaacha sehemu ya mchanga. Kwa hiyo light kama kungekuwa na ule mchanga ule wa kuna unaochujwa na mvua, ule mchanga ni mzuri zaidi kwa tofali, tofauti hata na huu.
Naomba nikupigie baadaye. Naomba nikupigie baadaye.
Labda kwa masuala ya maplasta na nini, mainjinia mpo, lakini sisi tumejiridhisha kuna baadhi ya tofali tunaona zina shida kidogo. Ninaiona hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako hii inaenda kumalizia sekondari za Kamsekwa pamoja na Kanoge. Kwa hiyo angalau fika mahala uone ni namna gani pamoja na kamati, baadaye tuanze kuzishika mkono hizi sekondari ambazo zinaanzishwa, ili mwisho wa siku tusije tukamaliza alafu tukajikuta kwamba hatuna sekondari zingine ambazo tunaziendeleza. Kwa hiyo mchango wangu kama mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hapa sasa panahitaji kuanza kushikwa mkono ili paanze kukimbia zaidi ya hapa ambapo wamefikia hawa ndugu zetu wanaosema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi mimi niombe kurudisha nafasi kwako.
Wa kamati ya ujenzi, mtendaji wetu wa kata, mratibu elimu wetu wa kata, wenyeviti wa vijiji, mheshimiwa diwani wa kata hii na watendaji wetu wa vijiji. Kwa majina mimi naitwa Jafari Kufungija, ni diwani wa kata ya Ilege, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. La kwanza, ndugu zangu wana Usenye na mheshimiwa diwani pamoja na kamati yako na wataalamu, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwanza tumeanzia kuona michango mizuri ya wananchi, shilingi milioni 13 kwa mchango wa wananchi ni sehemu kubwa sana. Nawapongezeni sana. Lakini pia nawapongeza kwa usimamizi wa hizi fedha. Imesomwa taarifa kwa sababu mimi nimekuwa diwani sasa awamu hii ya tatu. Imesomwa taarifa ya matumizi ya fedha, inaridhisha kwa kweli, haina hoja ya kujadili. Shilingi milioni 6 kwa kazi iliyofanyika hapa ni kazi kubwa mno. Mtendaji wa kata pamoja na wataalamu wako wa kata tunawashukuruni sana kwa usimamizi fedha vizuri. Lakini mimi niendelee kusisitiza kama alivyosema wenzangu, kazi mliyofanya ni nzuri. Endeleeni kukaza buti, endeleeni kufuatilia. Nimeona kijiji kimoja kina 700,000. Sina uhakika kama wananchi ni wachache kiasi hicho. Vijiji vingine vina milioni 4 mpaka milioni 3. Sasa sina uhakika Kama hicho kijiji kina wachangiaji wachache kiasi hicho, inawezekana uchangiaji kule huko chini. Kwa hiyo ni lazima tusimame eneo hilo, tuwe na mpango mkakati wetu wa namna gani tunaweza kuwafuatilia watu ambao hawajachangia. Kwa sababu tukijenga tamaduni ya watu wengine wachangia wengine hawachangii, tujue wale wanaojitoa kuchangia mwisho tutawaangusha moyo na wao watakata tamaa. Kwa hiyo niendelee kukushauri Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati yako, pelekeni nguvu kubwa kwa watu ambao hawajachangia, ili tunapoanza mchango mwingine tusiwe na hoja ya kuuliza kwamba kuna baadhi ya wananchi hawajachangia. Lakini jambo jingine kubwa zaidi ni ushirikiano. Nikuombe sana Mheshimiwa Diwani pamoja na watumishi wetu walioko eneo hili na kamati zako zote, shikamaneni. Tunamwona mtendaji wa kata pamoja na safu yake ya vijiji. Tukishikamana hivi ninaamini tutafika. Tushikamane, tufanye kazi kwa pamoja kwamba tunajenga Usenye hii ni kwa ajili ya wana Usenye, na sisi wote tunaajibika kwa serikali kwa sababu tunapata fedha kutokana na nafasi zetu, kila mmoja watendaji wa kata pamoja na watendaji vijiji. Lakini pia nyinyi ndio wataalamu au watendaji pamoja na MEC. Toeni ushauri kwa yale mambo ambayo yanahitaji sheria na taratibu zile za kitaalamu. Kwa sababu mkiwepo huku MEC pamoja na mtendaji wa kata, tunaamini mnamwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua. Hatutegemei kabisa kwamba jambo liharibike. Na kama mtaona kuna shida, basi mtoe taarifa mapema ili muweze kutatua. Lakini mimi napeleka ushauri kwa mtu wa idara ya ujenzi. Mtu wa ujenzi, ushauri kwenu wa watu wa ujenzi, tunaomba sana mwanze kutoa ushauri mapema kabla ya jambo kuharibika. Toeni ushauri mapema kwenu. Tuna pamoja na miundombinu tumeona ilivyo na changamoto, lakini ni vizuri mkawa na mawasiliano ya karibu kwa hatua alizofikia. Sasa mimi naona kwa muono wangu, mkurugenzi, kazi iliyofanyika ni kubwa. Mimi nataka kuona niwe tofauti kidogo na nyinyi. Kwa tofali hizi naziona 4,000 na kidogo. Hivi msanifu jengo moja vyumba vitatu vya madarasa vinaweza vikatumia tofali ngapi? 6,200. Kwa hiyo hatujatosha hata madarasa matatu. Mimi niwaombe ongezeni hiyo hesabu ya tofali ili angalau mradi uanze kuonekana. Hawa wananchi wakiona jambo jingine tofauti wataongeza hamasa kuliko kuendelea kuona tu mnarundika tofali. Kuna dhana ya wananchi kuamini hivi tofali ni nyingi sana, zinaweza zikajenga majengo mpaka kumaliza. Kwa hiyo nifikiri hatua zingine ikiwezekana zianze kufanyika ili watu waone tofauti nyingine. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya fedha na mkurugenzi, tulichukua jambo hili la Usenye, tuione michango pia ya wananchi, na sisi kama halmashauri, kwa kuwa tumesema sekondari ni ya kimkakati, ni vizuri tukafikiria namna gani na sisi ingalau ya kudonate kiasi, tusiwache hivi hivi. Tumeona simenti iliyochangwa, hii fedha walionayo inaweza ikatosha kufanya kazi ya kulipa fundi, na sisi tukafikiria namna ya kudonate. Tukileta hata mifuko 100, tunaona pia itakuwa imehamasisha kwa asilimia kubwa. Baada ya kusema maneno hayo, niendelee kusisitiza tu swala la ushirikiano. Tunaamini watendaji wetu mnafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Diwani, shikamana nao na wenyeviti wa vitongoji wote na wananchi wote. Lakini kubwa zaidi, bila kuwaacha viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani sana mimi leo nisaini kitabu cha chama, kwa sababu ilani tunayotekeleza ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukifanya tukiwaacha nje, wao nao wana sehemu yao, tukiwa nao pamoja wakielewe kinachoendelea. Kwa mfano leo tumekuja kamati ya fedha. Haya tunayozungumza, angekuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na katibu pamoja na watu wa tawi, haya tunayoelekeza wangeenda kutusaidia pia na wao kuyafanyaje, kuyachambua, kwa sababu ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Washirikisheni kwa kila hatua ili wote tuimbe mwimbo wa pamoja. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa mara nyingine wajumbe wa kamati ya fedha. Ushauri uliotolewa niombe uandikwe hivyo hivyo, wakati wa majumuisho tutakwenda kufanya majumuisho vizuri. Niwashukuru, asante.
CCM, CCM,